Pamoja na yanayohusu safari hii mpya ambao wameazimia kuizamia safari hii ya masuala ya kisiasa. Lakini kwanza tumefahamu miaka nenda miaka rudi, vigogo wa kisiasa wakiwaarifu vijana kwamba wasubiri uongozi wao ama miaka yao inakuja. Lakini mara nyingi wamekata tamaa, wamejiingiza katika siasa, wamepigwa mikumbo katika vyama vingi tu vya kisiasa. Mmoja akiwania ubunge fulani anaambiwa na vigogo wa chama kwamba tunamwachia kigogo fulani, wewe subiri wakati wako unakuja. Je, safari hii itakuwa vipi? Maana tumeona mpaka kufikia sasa wengi tu kutoka usanii, kutoka burudani, kutoka kazi na taaluma mbalimbali, vijana wamejitosa katika masuala ya kisiasa. Wanafanya hivyo kwa hiari yao, wanafanya hivyo kwa binafsi zao, au wanafanya hivyo kwa manufaa ya wananchi. Nyadhifa za kisiasa zimewavutia sio tu watu kutoka idara za utumishi wa umma serikalini, bali pia vijana wengi. Miaka nenda miaka rudi, wanasiasa wamekuwa wakiwashauri vijana kuwa wasubiri, muda wao wa uongozi utawadia. Lakini kila uchaguzi unapokaribia, vijana wengi huonekana tu wakitumika katika kampeni, kisha kushawishiwa kupiga kura na hatimaye kudai kusahaulika punde tu uchaguzi unapokamilika. Kutokana na kuchoshwa na semi za ngoja ngoja, vijana wengi wamejitosa siasani. Baadhi waliofaulu kushinda uchaguzi ni mchanganyiko wa wasanii, wanahabari na vijana kutoka tabaka mbalimbali. Je, nini huwavutia vijana katika siasa?
Ningetaka kusema bunge hili ni bunge la heshima, ni mahala ambapo sheria inaundwa, sheria ya taifa.
Mohamed Ali aliyekuwa mwanahabari na Isula Lesuuda pia aliyekuwa mwanahabari wakijiunga na wasanii kama vile KJ, Jaguar na wengineo waliojitosa siasani na kushinda.
I also want to thank the Starehe people for trusting a youthful leader against all odds. They stood firm and voted me overwhelmingly. This is indeed very rare in Kenya. I promise I will not let them down.
Mheshimiwa Spika, kauli mbiu ya mimi kuzungumza ni kusema ya kwamba bunge hili, bunge la 12, limedharauliwa sana kiasi cha kwamba hata sheria zikiundwa ndani ya bunge hili hazifuatiliwi wala hazitekelezwi.
Hata hivyo, baada ya kushinda, wamefaulu katika ari ya kuimarisha maisha ya vijana wenzao au wamejisahau?
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero.
Uchaguzi mkuu mwingine unakaribia, na safari hii wengi wamejitokeza kuwania viti tofauti vya kisiasa.
Christmas wamekuja mapema.
Lakini je, umaarufu wa vijana kwenye mitandao, sanaa, redio au televisheni unatosha kuwahakikishia vijana hao ushindi? Na je, vijana wenzao wako tayari kuwachagua? Changamoto kubwa hata hivyo ni kuwa baadhi ya vijana wengi hawana uzoefu na wengi wao mpaka sasa hawajatoa sera zao. Na ndiposa tunauliza, ni heri umri au sera?
Mara kwa mara katika magazeti, katika maredio, miaka iliyopita nilisema Kenya is a sovereign state.
Na mtazamaji, kila leo wanasema viongozi wabaya wanachaguliwa na wananchi wema ambao wanasusia kupiga kura. Wale ambao wamejitosa wakisema kwamba siasa si kitu kizuri ndio ambao wanaendelea kuwaacha ama kuwapa nafasi wale ambao hawana hekima ya kuchagua wale viongozi wema, kuendelea kuwachagua viongozi ambao wanakuwa si wema katika taifa hili. Kuna